Mtazamaji, karibu katika sehemu ya swala nyeti, na hii leo tunazungumzia uhifadhi wa mazingira, na kama nilivyokuarifu awali, mgeni wangu ni Peter Wangai Mureithi ambaye ni mwanamazingira na vile vile ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Goldenscape Africa, shirika ambalo sana sana linahimiza upandaji wa miti. Na kama unavyoona mtazamaji, siku za hivi karibuni serikali imekuwa ikihimiza upanzi wa miti, wizara ya mazingira vile vile imekuwa ikihimiza, kaunti mbalimbali zimekuwa zikiwahimiza Wakenya waweze kupanda miti ili kuweza kukabiliana na tatizo kwa mfano la uchafuzi wa mazingira na upande wa mvua kuathirika. Tumekuwa na athari nyingi za mvua kuharibu mali na bidhaa kwa sababu miti haipo. Na basi mtazamaji, tutaweza kuzungumzia swala hili kwa kina, na katika taarifa zetu za KTN leo mwendo wa saa 1:30 tutaenda huko Kwale moja kwa moja, na Alimanzo atakuwa na mahojiano na baadhi ya wadau katika sekta hii ili waweze kulizungumzia swala hili kwa kina. Karibu, mimi ni Mary Kilobi. Naam, karibu sana Peter.
Asante.
Hujambo?
Asante.
Shukran kwa kuweza kufika na ili tuweze kuzungumzia swala hili la upanzi wa miti na uhifadhi wa mazingira leo hii ikiwa ni siku ya kimataifa ya mazingira.
Yes.
Mwanzo kabisa, pengine mtazamaji anashangaa Goldenscape Africa ni shirika ambalo hasa linafanya nini, lilianzishwa lini na kwa nia gani?
Asante sana Mary. Goldenscape Trees Africa ni shirika lenye lilianziwa mwaka wa 2004. Tumekuwa tukipanda miti kuanzia 2004 mpaka sahii. Kenya mzima tumepanda over 6 million 500 trees.
Naam.
Tuko karibu kila county ya hii Kenya. Ukienda Malindi tuko huko, ukienda Kisumu, ukienda Western, ukienda Rift Valley, ukienda Nyandarua tuko huko.
Naam.
So saa hizi tumepanda matunda na miti kiasi ya 6 million 500.
Naam.
Ndio.
Mbona mlianzisha upanzi wa miti? Mlikaa vipi ikakuwa ni wacha tuanze kupanda miti? Mlikuwa na lengo gani?
Wakati tulianzia hii shirika, mimi nikiwa mmoja wao, tumetoka huko mashambani. So tulikuwa tunalelewa tukijua utunzaji wa miti na maua. So wakati mi nimetoka Nyahururu, so tulianzia kanasari kadogo huko Nyahururu, alafu wakati tuliendelea tukaleta nasari yetu hapa Nairobi.
Naam.
So tulianzia hilo shirika kuhamasisha watu upandaji wa miti na upandaji wa miti wenye uko na incentive.
Naam.
Because ukiangalia mara mingi sana watu wanaambiwa wapande miti na hakuna incentive. Sa kama ni mimi nikwambie umenunua eka yako pahali fulani, tuseme 700,000, alafu mtu akuja kuambie panda miti ama panda matunda. Unajua huwezi enda tu pale na upande hiyo miti, lakini ukisikia panda miti alafu after 15-20 years tutarudi huko tutanunua hiyo miti, unajua watu wengi watapanda. Hivyo ndivyo si tumekuwa tukiadvocatea huko nje watu, mtu akiwa na shamba yake imekaa idle pahali, tunawaambia pandeni miti, alafu after 8, 10, 15 years tutakuja tutawanunulia hiyo miti.
Naam. Naam.
Yes.
Wanapopanda miti mnawapa miche ama mtu akipanda miti mwenyewe anajitegemea?
Tuko na packages zenye tunafanya management. Tuko na maforesters wengi sana kwa shirika letu ambao huanga wanatunza miti. So tuko na packages, kama uko na shamba yako tunakuja tuna test hiyo mchanga kama ile miti tunaweza panda huko. Alafu kama una shamba, si tuko na mashamba zetu, tunafanya kitu inaitangwa leasing. So tunakulizia hiyo shamba, alafu kuna ile pesa unalipa, alafu after 10, 15 years, 8 years utapata pesa yenye tutakuwa tume agree kwa contract.
Naam.
Ndio.
Unahisi kwamba Wakenya wamehamasishwa vya kutosha kuhusiana na kupanda miti kama ulivyosema? Sasa hivi mkienda kuwaambia wapande miti, mnawaambia ama mnawapa incentives, mnawaambia ukipanda tutakufanyia hivi. Mbona imefika hiyo kiwango ambacho Wakenya tu hauambii upande miti na ukuona faida zake? Wakenya wamehamasishwa kuhusu umuhimu wa upanzi wa miti vya kutosha mkisafiri katika kaunti mbalimbali nchini.
Kitu moja naweza kuambia na uanga ninasema mara mingi sana, watu wengi hawajui faida ya miti na especially hii generation inakuja saa hizi.
Kwa sababu unaona watu wametoka village wamekuja town. Sasa wanaonanga kama kulima ni sio kitu mzuri. Wanaonanga kulima kama ni ufukara. So sisi tunahamasisha vijana mpaka wale vijana na watoto wao kuhusu kupanda miti. Ndio.
Na mnapohamasisha, unahisi kwamba serikali imetilia mkazo sana, kando na hivi majuzi ambapo tumepata kusikia watu wakiambiwa wapande miti tangu hapo nyuma mwaka 2004, unahisi serikali imetia mkazo sana na kuweza kuhakikisha kwamba pia maafisa wa kuhakikisha kwamba kazi hiyo inatekelezwa wapo wa kutosha?
Vile naweza sema unaelewa maneno ya serikali, na maneno ya serikali huwanga inachukua muda kidogo. Sio kama private companies. Unajua private companies wakisema wanafanya hivi, hiyo ndio huwanga inafanyika. Lakini pia nimeona serikali siku hizi imeinuka sana kuhusu upandaji wa miti, kuhamasisha watu. Ukisikia kila county wanasema hii mwaka tunapanda hii miti, hii mwaka tunapanda hii miti, hii mwaka tunapanda hii miti. Kila county iko na hiyo jukumu saa hizi, na hiyo ni kwa sababu ya serikali kuu. Na saa hizi ninaona kila kaunti iko sawa, wakiendelea na hiyo hiyo mwito, mi nadhani by 2022, 2030 tutapata 10%, over 10%.
Naam. Watu wameambiwa wasikate miti, marufuku imewekwa. Je, kuna njia mbadala ambayo imetolewa? Kwa sababu kuna watu ambao wamezoea kutumia mkaa ama makaa. Je, kuna mbinu mbadala ambayo imetolewa yenye watu wanaweza kutumia kupika kando na makaa?
Nimesikia serikali ikiongea maneno ya gesi, tax ya gesi itakuja chini. Hiyo ni njia moja ya kufanya watu wengi wasikate miti huko msituni, lakini inastahili waharakishe hiyo maneno na waifanye hiyo gesi, wapime hata kile kiasi kidogo kwa mwananchi wa kawaida huko, kwa sababu ukiangalia sahii hapa Nairobi utakuta ile gesi ya 1300 or 800 liters utakuta inatoka 2000 shillings or 1900. So unaona hiyo ni pesa mingi sana kwa mwananchi mwenye ako huko kwa village huko chini.
Mashinani.
So kama serikali na washikadau wa gesi na wanaweza angalia wafanye gesi at least ikue 200, 100.
Kama mtungi wa kilogramu 13 ukuwe kama shilingi 200.
Ndiyo hiyo, ndiyo hiyo. Sasa ndivyo yule mwananchi yako huko village huko ndani ataweza kutumia hiyo gesi, na nafikiri hiyo itaweza ku prevent ukataji wa miti na uchomaji wa makaa.
Naam.
Ndio.
Tuzungumzie matumizi ya karatasi za plastiki ambayo yanaonekana humu nchini. Umeniambia kwamba umeishi nchi za nje huko ambapo matumizi ya plastiki yameweza kudhibitiwa vizuri sana. Je, tueleze huko wameweza kufanya vipi kuhakikisha kwamba plastiki hazitumiwi ama hazitupwi ovyo ovyo kama huku?
Huko utakuta kuna dustbins kila pahali, alafu kuna uelimishaji wa wananchi wenye wako hizo nchi.
Naam.
So unakuta na kuna mashirika yenye yamejitolea kabisa kabisa kuelimisha wananchi wa hizo nchi kuhusu ubaya wa kutupa plastiki ovyo ovyo. Hivi karibuni tumeona serikali ikisema na imefutilia mbali utumiaji wa plastiki hapa Kenya, na hiyo ni jukumu mzuri sana wamefanya, kwa sababu utakuta hata mazingira yetu ilikuwa imeharibiwa sana, kwa sababu hiyo karatasi sio biodegradable. Hata ukitupa kwa mchanga ukuje after 20 years bado utaikuta tu hapo hapo. So serikali ilichukua jukumu Ya maana sana kufutilia hizo makaratasi, lakini sasa wanastahili wakuje na njia mbadala ya kuleta makaratasi biodegradable yenye nimeona mashirika mbalimbali imeanza kuileta hapa Kenya na watu wameanza kuitumia. So nadhani tukiendelea hivyo hatutakuwa na hiyo ukali wa kutumia plastiki hapa Kenya.
Na unahisi kwamba watu kama Wakenya wameembrace hiyo marufuku, kwa sababu kuna baadhi ambao wangali wanatumia hizo karatasi na hasa mashinani hawaelewi ni kwa nini karatasi hizo zimepigwa marufuku. Na hapo tunarudi kwa upande wa uhamasishaji. Unahisi kwamba watu wamehamasishwa vya kutosha kuhusu faida na changamoto ambazo zinatokana na kutumia karatasi hizi?
Kile naweza sema sidhani watu wamehamasishwa kabisa. Ya kwanza wale wanaweza kuwa wamehamasishwa kabisa ni hapa Nairobi, kwa sababu wako na mitandao, wako na TVs, wako na radios, lakini ukienda huko mashambani bado hawajahamasishwa kabisa, na hiyo ni jukumu la serikali na mashirika kama yetu kuongea kuhusu plastiki. So serikali inastahili ifanye juhudi na sisi pande yetu kama private sector tunastahili tufanye juhudi. Kile naweza sema saa hizi ni kuna kuanga na shock of change. Kuna kuanga na shock of change. So kitu ikiletwa unakuta kuna watu kabla wa adjust itachukua muda mrefu, lakini wakielimishwa kwa maruninga, kwa maredio, kwa mitandaoni, kama vile niliona wanaambiwa ukipatwa na karatasi unalipa faini milioni 4. Nadhani hiyo itatupilia mbali watu kutumia plastiki.
Naam.
Ndio.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea na huu mjadala, tuendelee kuzungumzia uhifadhi wa mazingira humu nchini leo hii ikiwa ni siku ya kimataifa ya uhifadhi wa mazingira. Usiende mbali.
This is KTN News.
I hate to ask, but is there any chance of an upgrade?
Any chance of an upgrade?
Upgrade, pretty please. Look into my eyes.
Could be twins.
Have you thought about being a model?
Don't upgrade your seat, upgrade your airline. Fly Emirates.
The Easy Banking app is your bank anywhere, anytime. Everything you do at the bank is on Easy Banking app. You can use your app to send money, pay bills, buy and pay for goods and services, access easy loans, check the status of your account, save for future goals, and so much more. And now you can enjoy an even better banking experience with the just updated Easy Banking app. Loaded with a great suite of powerful features so you are always in control of your banking lifestyle wherever you are. Download the Easy Banking app from Google Store or App Store and link your Equity Bank account. If you do not have an Equity Bank account, open one hapo hapo from the app. Easy Banking. Experience convenience in life.
The current board of management of Moi Girls School, Nairobi is dissolved with immediate effect.
Vibanda vya wafanyabiashara wanaopakana na shule ya Moi Girls Nairobi vyavunjwa huku waziri wa elimu Amina Mohamed akivunjilia mbali bodi ya shule hiyo. Kenya yaungana na dunia nzima kusherehekea siku ya mazingira. Matukio ya kimazingira yaandaliwa.
Na sijawahi kuiba kitu ya mtu, sijawahi kutoka kwa boma yangu, sijatoka kwa Uasin Gishu, hata sijui Nakuru.
Tuna habari kuhusu Victoria Jebet aliyetajwa katika kashfa ya NCPB, yuasema anaonewa.
Na katika bongo la biashara leo ni nafasi ya Edward Nyambu ambaye anatengeneza shanga na bidhaa nyingine kupata posho.
This is KTN News.
Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kusalia kwenye jukwaa la KTN. Hii leo tunazungumzia uhifadhi wa mazingira, leo ikiwa ni siku ya kimataifa ya uhifadhi wa mazingira. Sherehe za kitaifa zimefanyika katika kaunti ya Kwale na wanahabari wetu Ali Manzu na Mashirima Kapombe wamekita kambi huko na wataweza kutuletea zaidi kuhusiana na sherehe hizo na zaidi wakizungumza na washikadau katika sekta hiyo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo hadi mwendo wa saa 3. Na hapa kwenye studio ninaye Peter Wangai Mureithi ambaye ni mwanamazingira na vile vile ni afisa mkuu mtendaji wa shirika la Goldenscape Africa. Na mtazamaji, tunapozungumzia swala zima za uhifadhi ama la uhifadhi wa mazingira, wewe na mimi tunahusika pakubwa katika kuhifadhi mazingira. Na swali langu kwako ni wewe binafsi umefanya nini kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa? Kando na kuilaumu serikali kwa kukosa kuweka sera, kukosa kuhamasisha jamii, katika nafasi yako binafsi umefanya jambo gani kuhakikisha kwamba mazingira yanahifadhiwa, upande wa kupanda miti na kuhakikisha usafi, kujiepusha kutumia karatasi za plastiki ama ukizitumia kuhakikisha kwamba unazitupa katika mahali panapofaa. Tuendelee basi kwenye jukwaa la KTN. Na Peter, wewe kama afisa mkuu mtendaji wa shirika ambalo ni la kibinafsi, si la kiserikali, ni changamoto gani ambazo zinawakabili?
Ndio. Changamoto ni mingi kwa sababu tukiwa shirika la kibinafsi na wale watu tunaenda kupandia miti, unakuta mashamba zao saa zingine sio, haziwezi pandika miti. Kwa mfano tunaongelea kuhusu pande ya Eastern Province. Ukiangalia pande ya Eastern, huko ni pahali kuna jua mingi sana, so miti haiwezi kuwa vizuri.
Naam.
So unakuta kabla mtu aelewe ninapanda miti ndivyo niweze kupata pengine pesa after 10 20 years, unakuta ni tutafanya kazi kubwa sana kumconvince huyo mtu.
Naam. Naam. Na kabla uendelee, samahani kwa kukatisha kutuambia changamoto ambazo mnakabiliana nazo, nafahamishwa kwamba Jacob Otieno kutoka hapa Nairobi amepiga simu na angependa kutoa mchango wake.
Ndiyo.
Jacob, iwapo unanipata, changia basi.
Okay, habari zenu hapo kwa studio.
Salama sana Jacob.
Kwanza napatia mgeni wetu pongezi kwa jukumu lao la upanzi wa miti. Mimi binafsi nimepanda miti, lakini ningependa kujua kwake
Naam.
kama kuna dawa spesheli ambayo mtu anaweza kutumia kwa mti wake iweze kumea haraka na ikue kwa haraka.
Naam.
Ingine ni kama wanapatiana mbegu wenye wanaweza kupanda miti na hawezi kupata mbegu na wanaweza kupata aje? Ndio.
Asante sana Jacob, naendelea kutazama jukwaa la KTN. Na umepata swali, anauliza kama kuna miti GMO ambayo kuna dawa ambayo unaweka na iweze kumea haraka.
Kile naweza sema kuna miti yenye inakuwa haraka sana. Inaitwa cloned trees.
Inaitwa? Okay.
Cloned trees tuseme kwa eucalyptus, hiyo ndio inakuanga haraka sana. Nafikiria naongea kuhusu hiyo miti. Kuna yenye inakuwa na miaka kuanzia miaka 8, miaka 10. Unakuta huyo mti unaweza uuza hata 4,000 kwa hiyo miaka mti mmoja. Kitu ingine kama ni hii miti ingine ya kawaida unastahili kupanda na manyua.
Hii manure compost pit, mbolea.
Mbolea. Naam.
Ukipanda na manure utakuwa haraka sana, na of course kukuwe na maji ya kutosha ama mvua. Kama hakuna mvua, ikiwa ni ya commercial forestry, afadhali hata uweke maji. Ndio.
Naam. Na pia ameuliza kama kuna mbegu ambazo mnapeana kwa wakulima ama kwa wale ambao wanapanda miti.
Sisi tuko na nursery zetu, moja iko Nyahururu na moja iko hapa Nairobi, hapa Ruaka Kabete. Tuko na foresters wengi wenye uanga tuna develop hiyo miti, hizo seedlings.
Naam.
Bei yetu ya kuuza hizo miti sio pesa mingi, sio bei ghali, lakini tunakuja na program yenye tutakuwa tunapatia wananchi miti, waende wakapande kwa mashamba zao.
Naam. Bure ama kwa bei nafuu?
Tutakuwa tunawapatia kwa bei nafuu kabisa.
Naam. Bei nafuu unamaanisha nini kwa mfano kama mti mmoja?
Unakuta hata tuna bei nafuu na maanisha tutawauzia mpaka mti shilingi 4, shilingi 5, kwa sababu tuko na hiyo program ya kuanzisha nursery Kenya mzima.
Mhm. Naam. Naam.
So cost mingi zitakuwa hazitakuwa. So unapata hata huyo mti kufikia mwananchi wa kawaida itakuwa pesa kidogo sana.
Naam. Naam.
Ndio.
Naarifiwa kwamba Francis anapiga simu kutoka Kuria. Francis, iwapo unanipata zungumza nasi.
Habari,
Salama kabisa.
niko na swali.
Liza.
Hapa kwetu Kuria naona vijana wamepanda miti
Naam.
hii ya Blue Gums,
Mhm.
na nimesikia akisema kwamba uwanga wanafadhili hao vijana.
Naam.
Je, upande huu wetu wa Kuria nani tunaweza ona ndiye atusaidie kama vijana?
Naam. Asante sana Francis, utapata jibu papa hapa.
Francis, tumepanda miti Kuria hivi karibuni. Hata last year tulipanda miti pande ya Kuria, na yenye tulipanda ni eucalyptus.
Naam.
Kile uwanga tunafanya ni miti ikuwa imekuwa na imekomaa kununuliwa. Uwanga tunaenda kwa mashamba za hao wananchi na tunakata na tunawapatia pesa yao. Tena kitu ingine, saa hizi hatuna ofisi huko. Ofisi yetu iko Nairobi, Ruaka Kabete.
Naam.
Kitaka kutupata naweza enda goldenscapetreeafrica.org, www.goldenscapetreeafrica.org.
Mhm.
Lakini wanga tunafanya services zetu Kenya mzima. Tumepanda Malindi, tumepanda Kuria, tumepanda Rift Valley, Eldoret, na tulianzia kitambo kidogo, miaka 10 iliyopita.
Mhm. Naam.
Ndio.
Hamna, unajua Wakenya siku hizi wako kwenye Facebook, mitandao. Hamna ile page kwenye mtandao kama Facebook ambapo ni rahisi kwa watu kuweza kuwafikia.
Tuko kwa mitandao na tuko na fans karibu 400,000 saa hizi kwa Goldenscape Tree Africa.
Naam. Mhm.
Utaenda tu kwa Facebook yako, utasema, utatype Goldenscape Tree Africa,
Gold Escape Tree Africa kwenye Facebook.
Goldenscape Tree Africa.
Okay.
So ukienda hapo utatupata hapo, utatupata venye tunafanya. Alafu pia unaweza enda kwa Goldenscape Tree Africa Marathon.
Naam. Mhm.
So hiyo ni ya kuhamasisha, hiyo ni ya kuajiri. Tulikuja na hiyo programu kama vile nilikuwa nasema, tukuwe na nursery kila pahali hapa Kenya, lakini itakuwa kila youth pahali yako atakuwa ana run.
Mhm. Naam.
Tuseme tumeenda Western Province, tuseme Busia County, tutakuwa na nursery kama eka 5, alafu tutaajiri na tutatrain youth wa huko kuhusu miti.
Mhm.
Twende Eastern pande ya Makueni, pia tutakuwa na the same same program pande hiyo.
Mhm.
Ndio.
Na hii miti, kuna pengine mtu ambaye anakutazama na kuna miti yake ambayo pengine iko na miaka 10 ama 20, inauzwa wapi? Soko lipo ama soko halipo? Kwa sababu kuna kupanda miti usubiri miaka 20 na hauna pahali pa kuuza.
Wacha kwanza niseme hivi, last year kuna wa China walitoka China kuja Kenya. Walikuwa wanataka in 2 months walikuwa wanataka ni wasupplyie container 100 za 40 foot container. So ukiangalia hii nchi saizi hatuwezi, hata siwezi. Yes, contract tulikuwa tumesign, lakini unapata pia ukienda kuangalia hiyo miti, kutafuta hiyo miti, hata ile tumepanda hatuwezi, because hiyo 100 container in 2 months ilikuwa ni waweze kuona kama tunaweza kusupply, so that sasa watupatie ile order, sasa watakuwa wanatupatia kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi.
Naam.
That's why tuko kipaumbele kuambia watu wapande miti, soko iko.
Naam.
Ndio.
Na kando na kwa sababu wale ambao hawawezi kufikia, Pengine mkulima fulani huko Bungoma kama miti yake anaweza tafuta soko wapi?
Wenye hawezi tufikia wanaweza tupigia simu. Wakitupigia simu, sisi wanga tunaenda kwa shamba. Tumeenda kwa mashamba za watu wengi sana, hii Kenya mzima. Wanga tunaenda kwa shamba, tuko na maforesters wenye wamefundishwa na mashirika za serikali kama Kenya Forest, ambao wanga wanaenda wanaangalia hiyo miti na wana value miti inaweza toka pesa ngapi, na tukiona imeweza kufika threshold ile tunataka, tunaendanga tu tunanunulia miti, because hata sisi tuko na industry tunataka kuanza kabla hii mwaka iishe ya miti ya kutengeneza any product related na miti.
Naam. Naam. Naam.
That's why tulianzia hii shirika la kupanda miti tukiambia watu in 10-15 years tutakununulia hiyo miti.
Naam.
Ndio.
Na turejelee changamoto ambazo mnakabiliana nazo. Nilikukatiza wakati ambapo Jacob alipiga simu, ulikuwa unazungumzia changamoto ambazo zinakabili mashirika, tukimalizia.
Ndio. Changamoto ni mingi kama nilivyosema, utakuta mashamba zingine huwezi panda miti kwa sababu pengine hawana maji, na unajua hii miti inataka maji. Alafu kama tunaongea kuhusu miti ya commercial forestry, unapata kama huyo mtu hana maji ya kunyunyuzia hiyo miti, utapata ni shida. Hiyo ni shida ya kwanza.
Naam.
Shida ya pili, education. Unapata watu wengi hawajui eka moja ya miti inaweza kupatia 4 million shillings. In fact, ukiangalia kwa Facebook yetu, watu wengi hawajui, wanasemanga hii ni scam. Hauwezi pata tuseme milioni 4, 4.4 million na miaka 8 ama miaka 9. So unapata watu wengi hawana hiyo education ati ukipanda miti unaweza pata iki kiwango cha pesa.
Naam.
Kitu ingine ni termites. Unakuta mashamba especially Western Kenya na Eastern, huko Embu. Embu tuko na shamba hata Western, unakuta kuna termites mingi sana. Na kucontrol hizo termites, it's labor intensive. Unastahili foresters ama caretakers wakuange kwa hiyo shamba kila time, kila time. Alafu mbegu. Ukienda sometimes I think ni intake ya hizo mbegu imekuwa mingi sana. Tunaendaga kununua mbegu zetu Kefri, lakini tunaangalia vile tunaweza kuwa tunajitengenezea zetu tukipata license ya kuanga tunajitengenezea zetu sisi wenyewe, lakini mbegu zetu tuanga tunanunua Kefri.
Naam. Naam. Naam.
So unapata sometimes ukienda kidogo haziko.
Naam, asante sana Peter.
Ndio.
Changamoto bila shaka ni nyingi, lakini natumai kwamba muda unavyosonga, watu wakiendelea kuhamasishwa, tutapata kwamba tatizo hili linakuwa ni kidogo mno.
Ni nyingi.
Na shukrani sana kwa kuweza kufika na kuzungumza nasi kuhusiana na upandaji wa miti.
Asante.
Mtazamaji, asante sana kwa kuweza kujumuika nasi kwenye jukwaa la KTN. Na hivi sasa jukwaa hili naliachia Mashirima Kapombe ambaye atatuletea taarifa zetu za KTN leo kutoka Kwale, na kisha baadaye Limanzu atalichukua jukwaa hilo uweze kuzungumza na wadau na wahusika katika sekta hii ya uhifadhi wa mazingira. Jina langu ni Mary Kilobi na kutakia utazamaji mwema.